Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni mchana mwema tena tunarudi hewani katika network yetu ya Mercy For All Ministry TV tukiwaletea neno la Mungu. Asanteni kwa watu wote ambao wameweza kuniandikia kwamba tunapohubiri Kinyarwanda hawawezi kubarikiwa hata wenyewe, kama watu wa East Africa wengi, Congo, Tanzania na kadhalika. Watu wanaopenda Kiswahili ninawakaribisheni tubarikiwe katika neno la Mungu. Wiki iliyopita nilisoma neno la Mungu nikisimamia kifungu cha Ufunuo wa Yohana, nilikuwa sura ya pili pale mstari wa kwanza nilipoweza kuzungumza habari za mitume wa Yesu Kristo na jinsi walivyoenenda katika utumishi wao. Na leo tutaendelea, nitagusa kwa lugha ya Kiswahili ili hao watu ambao hawakuweza kunisikiliza kwa lugha ya Kinyarwanda wapate kubarikiwa nami mchana huu. Asanteni. Tutakwenda kurudia tena kidogo Ufunuo sura ya pili, tutaanzia mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza. Nitarudia kwa niaba ya wale walioniandikia na kuniomba kwamba wanapenda kusikia nikizungumza kwa lugha ya Kiswahili. Asanteni. Mimi ni mwinjilisti Beatrice Tesire, Kigali, Rwanda, na wapenda na wakaribisheni tena katika network hii. Karibu tusome neno la Mungu. Niko katika kifungu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili, tutaanzia mstari wa kwanza. Nilihubiri hapa wiki iliyopita, nitapita tu kwa kutilia mkazo na kufasiri kwa lugha ya Kiswahili. Asanteni. Kwa malaika wa kanisa liliyoko Efeso uandike: haya ndiyo anenayo aliyezishika hizi nyota saba katika mkono wake wa kuume, na yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha tumwombe Mungu mchana huu. Asante Baba Mtakatifu, Mungu wa neema, mfalme mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Nasema asante kwa kuwa pamoja nasi tangu asubuhi kufikia wakati huu wa mchana huu. Tunakualika Roho Mtakatifu na Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, utande na kutawala juu ya nafsi zetu Mfalme. Tazama watu wako Mfalme pande nne za dunia. Niko mbele za uso wao na kuomba unifanye spika ndani ya mioyo yao. Neno la Mungu tunalokwenda kusoma likambariki kila mmoja aendaye kusikia. Ninanyamazisha mamlaka zote za kila namna, ninapinga hila za shetani, ninainua jina lako mtakatifu juu ya nafsi za watu wako. Karibu ukatande juu yetu, uanze na mimi na utamaliza nami. Ninaomba nikipitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Asanteni. Karibuni. Amen. Nilizungumza juu ya kanisa la Efeso, nikasema ya kwamba Efeso ni kanisa ambalo Yohana alipewa waraka wake akiwa katika kisiwa cha Patmo. Na niliweza kufasiri katika lugha ya Kinyarwanda ya kwamba kisiwa hicho kilikuwa magharibi, kilikuwa kusini magharibi mwa Efeso. Narudia kwa Kiswahili ili watu walioomba kwamba nipitishe kwa Kiswahili wapate kubarikiwa. Na kanisa hilo lilikuwa mjini Efeso ambako ndilikuwa makao makuu ya kanisa la kimtume. Na niliweza kusema ya kwamba kanisa la Efeso waliandikiwa waraka unaosema ya kwamba wameacha upendo wao wa kwanza kwa sababu walikengeuka. Watu wa kanisa hilo wakaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu na neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo kwa sababu ya mikono ya wapotevu walioweza kuwapeleka heka heka. Mikono hiyo au watu waliokuwa wa vipindi vya makaisari wa utawala wa Kirumi ndio walioweza kuleta masomo mengine ambayo yalikwenda kinyume na imani waliokuwa nayo, kufuatana na makaisari wa vipindi hivyo waliokuwa ni watawala wa nchi. Hiyo ilimaanisha ya kwamba kanisa la kimitume kwa misukosuko hiyo na kupelekwa heka heka na manabii wa uongo waliokuwa karibu yao, kama nabii wa uongo huyu Yezebeli na Artemi ambaye aliaminika kwamba alishuka kutoka mbinguni, alikuwa anaitwa Mungu mke, aliyeaminika kwamba alidondoka, alishuka kutoka mbinguni akawa hapa katika ulimwengu. Kwa hiyo Artemi alikuwa hapo karibu na kanisa la Efeso.
ambaye alidaiwa kwamba ni mungu mke wa uzazi. Aliwabariki kwa mambo yake wanawake wengi wakamwamini na wakamtumikia, na miongoni mwa watu wa Kristo wa kanisa la Efeso wakamfuata. Kwa hiyo imani ziliyumbayumba kutokana na imani haba zilizoletwa na manabii wa uongo na walimu wa uongo wa kipindi hicho, pia na makaisari waliokuwa wanawapeleka mitume kihekaheka wa utawala wa Kirumi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kanisa la Efeso waliandikiwa waraka unaosema ya kwamba kanisa la Efeso maana yake ni upendo, au ni wapendwa, au ni mpendwa. Kanisa la Efeso lilimaanisha kwamba lilipendwa kwa sababu Roho wa Bwana Yesu alikuwemo ndani ya kanisa hili kutokana na mafundisho na neno la Mungu mitume waliloweza kusimamia wakati huo kwa sababu ya kumtangaza Yesu na ufalme wake. Kwa hiyo Bwana aliwapenda. Roho ya Bwana ilikuwemo ndani ya mitume. Roho wa Bwana alikuwemo ndani ya kanisa la kimitume. Na kweli inamaanisha ya kwamba aliwapenda. Alipoanza kuandika kwa yale mapungufu makanisa ya Asia ndogo, makanisa walikuwa wamepungua viwango vya kiroho, alianzia na kanisa hilo kwa sababu alimaanisha Yesu ya kwamba ni upendo, alikuwa anawapenda wako ndani ya moyo wake. Mstari wa kwanza hadi wa saba tutaendelea. Nimesoma mstari wa kwanza mimi, Ufunuo wa Yohana mstari wa kwanza sura ya pili, hapo mstari wa kwanza ndio nimesoma, ambapo Bwana Yesu amesema ya kwamba anawapenda Efeso. Twende tukaangalie vizuri. Nimefikia mstari wa kwanza sura ya pili, naenda wa pili. Mstari wa pili anasema, nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wanaojiita mitume nao sio, ukawaona kwamba ni waongo, na tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala haukuchoka. Mstari wa 4, lakini ninalo neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hayo ni maneno ambayo Bwana Yesu aliweza kuandikia mstari wa kwanza na watatu na wanne, aliweza kuandikia kwa waraka aliyompa Yohana kupelekea kanisa la Efeso. Sote tumejua ya kwamba na tumefahamu kwamba Yesu alipendelea kanisa la Efeso, alitaka warejee, alitaka wamrudie Mungu, alitaka wamkaribie Mungu, kufuatana na imani haba waliokuwa wamekwisha kuambukizwa na hawa manabii wa uongo na makaisari wa utawala wa Kirumi. Kwa hiyo kama tunavyojua, walipoteza upendo wao wa kwanza wa kiroho kwa sababu ya misukosuko na mahubiri yasiyofaa kufuatana na manabii wa uongo waliotokea na walimu wa uongo. Biblia imetuambia ya kwamba Mungu alitaka warejee. Hata sisi kwa leo injili tunayowaletea si kwamba tunahubiri mitume wa Yesu au hao masalia na mabaki ya kanisa la Efeso. Hapana. Bwana alipowakemea kwamba upendo wao wa kwanza ulipoa na akawataka kwamba watubu na warejee ili wakatendo matendo mazuri mapya. Je, neno la Mungu linawaambia hao leo ninaposoma hivi nikiwa hewani, au ninazungumza na mioyo ya wanadamu ambao wako mbele za Mungu wakati huu? Yawezekana hata wewe umepungua viwango vya rohoni. Yawezekana hata mama umechoka kumtumikia Mungu. Yawezekana hata mtumishi wa Mungu umekata tamaa kufuatana na heka heka na misukosuko ya ulimwengu. Lakini neno la Mungu limetuonya kwamba kumbuka ulikoanguka, ukatubu, umrudie Mungu, ukafanya matendo mapya kama yale uliyokuwa ukiyafanya awali. Je, matendo yako yamesimamaje mbele za Mungu leo?
Je, bado unaimba ukiongozwa na Roho Mtakatifu kama wewe ni mwimbaji? Je, bado unamtumikia Mungu kama wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai? Ninaomba tujirudi kupitia neno hili. Makaisari na walimu wa uongo na manabii wa uongo, utawala huo kuanzia mwaka wa 30 kufikia mwaka wa 100 baada ya Kristo kuondoka kuelekea mbinguni, tunaona kwamba walipunguka viwango vya roho, walipungua viwango vya rohoni kwa sababu ya manabii wa uongo na makaisari wa Kirumi wa utawala huo. Yawezekana walimwabudu Mungu pasipo na nafasi ya kufaa. Yawezekana walimtumikia Mungu wakipigwa, wakishurutishwa, wakiwekwa magerezani, kufuatana na mafundisho ya kipindi hicho na utawala wa siku, na siku hizo na nyakati hizo. Lakini hata sisi tumeambatana navyo. Manabii wa uongo katika ulimwengu wa roho ni wengi sana. Wapo wengi sana, hatuwezi kusema ya kwamba tuko salama hata sisi. Lakini neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutujenga na kuturudi. Unaweza ukamuuliza mtu kamwambia, mimi siku zilizopita nilikuona unahubiri neno la Mungu sehemu, sasa nimekukuta kwenye sehemu isiyofaa. Je, imekuwaje? Mtu anakuambia kwamba wametufungia makanisa, hatuna sehemu ya kumwabudu Mungu. Waimbaji wako kwenye vilabu wanakunywa pombe, wengine wako kwenye mahali wanapocheza miziki, sijui wanapahitaje. Unakuta watumishi wa Mungu uliokuwa unawajua wana msimamo mzuri, wako kwenye sehemu mbalimbali zisizofaa Mungu. Kwa hiyo unapowaona hao watu utawaambiaje? Ni kutubu na kugeuka na kumrudia Mungu, wakafanya mapenzi ya Mungu kama yale ya kwanza. Kwa hiyo hata kanisa hili wanasema lilikuwa limepungua viwango vya rohoni kwa sababu ya manabii wa uongo na walimu waliokuwa wanafundisha imani haba. Asanteni watu wa Mungu. Kihistoria, kanisa la kimitume ambalo liliambiwa na Bwana kwamba limeacha upendo wao wa kwanza, kihistoria ya mitume lilikuwa ni kanisa la mitume kama mwaka wa 30 kuelekea mwaka wa 100 BK. BK inamaanisha baada ya Kristo. Lilikuwa ni kanisa lenye subira iliyotokana na kupita kwenye misukosuko ya mateso ambayo yalitokana na Wayahudi wa Kirumi. Upendo wao wa kwanza ukapoa, ndo Bwana akaona kwamba wamepungua viwango vya kiroho. Akawaandikia wamrudie Mungu na watende matendo yao ya kwanza ya kumpendeza Mungu. Mazingira ya mji wa Efeso, ninapenda nifasiri kidogo. Mji wa Efeso ulikuwa ni mji wa biashara tajiri na wenye bandari. Ulikuwa wa kidini. Mji wa Efeso, mji wa kidini. Kwa nini uliitwa mji wa kidini? Hekalu la Mungu mke Artemi lilikuwa ndani ya mji wa Efeso. Lilikuwa katika mji wa Efeso. Artemi alikuwa mungu mke wa uzazi na aliaminika kwa wanawake wengi kuwa ameanguka kutoka mbinguni, na aliwahudumia watu wengi akiwadanganya kwamba ni mhubiri wa neno la Mungu, kumbe alikuwa ni mwalimu wa uongo. Naye alipotesha watu wengi wakati huo, wakapelekwa na imani yake. Ndio maana Yesu akasema wakumbuke walikoanguka wakatubu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lilifuatia kanisa moja. Lilifuatia kanisa moja ambalo ni kanisa la pili, aliandika waraka Yohana, kanisa la Smyrna. Nitapenda nisimulie kidogo kwa kanisa la Smyrna. Smyrna maana yake ilikuwa ni manemane. Manemane ni matunda yenye harufu nzuri, matunda yaliyotumika kutengeneza manukato ambayo yalikusudia kuondoa harufu mbaya. Smyrna linakwenda sambamba na kanisa la Efeso. Mungu hajaenda mbali na kanisa la Efeso na Smyrna. Efeso ilikuwa ni upendo. Smyrna ni matunda ya harufu nzuri yaliyotumika kuondoa harufu mbaya. Badala ya harufu mbaya, manemane yaliondoa harufu mbaya ikawa ni harufu nzuri. Hiyo inakwenda kutuelekeza ni kitu gani ambacho Mungu alimaanisha. Waliandikiwa ujumbe, mtakuwa na dhiki, muwe waaminifu hata kufa. Manemane ni harufu nzuri. Smyrna waliandikiwa upendo unaosema ya kwamba wawe waaminifu hata wakati wa kufa. Hiyo ilimaanisha makaisari 10 wa vipindi vya Kiyahudi na Kirumi.
Waliongoza katika utawala wa miaka hiyo ya karne ya Bwana Yesu na mitume wake. Kwa hiyo Bwana Yesu aliwasihi ya kwamba wawe waaminifu, kwa sababu hao wote makaisari waliotawala 10 ndiyo zile siku 10 zinazomaanisha katika maandiko matakatifu. Makaisari 10 walimaanisha siku 10. Kwa sababu kila kaisari alikuwa akitawala, aliweka mikakati yake, aliweka mikataba yake, aliweka amri zake. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu watakatifu wa Mungu kuenenda sawa na mapenzi yao wanavyohitaji kwamba kanisa lienende namna hiyo. Ndio maana likaandikiwa kwamba mtakuwa na siku, mtakuwa na dhiki, muwe waaminifu hata siku ya kufa. Kihistoria lilikuwa ni kanisa la mwaka 100 kuendelea mpaka mwaka wa 313 BK, nikimaanisha kwamba ni baada ya Kristo. Lilikuwa kanisa ambalo liko ndani ya mateso mengi kufuatana na manabii wa uongo, walimu wa uongo, alafu na vipindi vya utawala wa makaisari wa Kiyahudi na Warumi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaona kwa nini imani zao ziliwayawaya, hazikusimama vizuri mbele za Mungu? Ni kwa sababu ya mambo walioyapata kama sisi tunapata leo. Injili ya Bwana Yesu watu wanaichakachua. Injili ya Bwana Yesu watu wameamua kuliko kuhubiri injili iliyo hai, basi wachakachue wapate faida zao wenyewe binafsi. Hata sisi tunaona kwenye mitandao watu. Ndio maana watu wanajaribu kuleta madazeni ya maji kwamba tutamwagia wagonjwa watapona, watapata afya. Wengine wanasema nunueni kalamu, kalamu moja itauzwa 100,000. Wengine wanasema leteni matelevisheni, leteni kila kitu. Manabii wa uongo wametokea wengi na wameharibu kazi ya Mungu na injili ya Bwana Yesu. Kwa hiyo neno limesema, kwa sababu Yesu anatupenda, tujirudi na tutubu tulikoanguka, tukamrudie Bwana Yesu. Bwana lazima awakemee anaowapenda. Neno la Mungu linasema ni wapendao ninawakemea. Kwa hiyo tujirudi katika masafa haya ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ili tukaweze siku moja kumuona Mungu, tukaikanyage mbingu ya Mungu. Haipo mbingu ya kihorera, haipo mbingu ya kuchakachua, haipo mbingu ya kufanya kama tunavyotaka. Tuko chini ya amri za Mungu na tunaongozwa na Roho wa Mungu ambaye atatufikisha mahali pema pa Mungu. Kwa hiyo lazima tumtumikie Mungu kwa hofu. Mitume walitumika kwa hofu. Mitume walisimama kwa zamu zao, walimaliza salama na Bwana Yesu. Nasi Mungu anataka kwamba tuwe manukato mazuri, tunukie kama manemane. Biblia imesema ya kwamba ni uvumba ambao ulitumika kuondoa harufu mbaya. Roho wa Mungu ndiye anayeweza kutuwezesha kuondoa matendo mabaya ndani ya mioyo yetu, kujirudi na kumwogopa Mungu na kumkaribia Mungu kwa Injili, ili tukaihubiri Injili iliyo safi na nyororo mbele za Mwenyezi Mungu wetu. Asanteni watu wa Mungu. Kanisa la tatu lililofuata, bado ninasimulia kwa kanisa la Smyrna. Nimesema ya kwamba lilikuwa linaongozwa na Askofu Polycarp ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume Yohana. Aliongoza kuanzia mwaka wa 69 hadi mwaka wa 156 BK, yani maana baada ya Kristo. Aliuawa kwa kumchoma moto na Kaisari Antoninus Pius wa Kirumi. Bishop huyo Polycarp alikufa kwa ajili ya kumchoma moto kwa sababu ya ushuhuda na neno la Mungu. Akawawa mikononi mwa Antoninus Pius ambaye alikuwa ni Kaisari wa Kirumi. Jinsi ya kifo chake kiliumbisha watakatifu wengi. Waliangalia watu wakaogopa kufuata injili ya mitume. Waliogopa watu wakasema injili ya Yesu kuifata ni kufa, ni kukana nafsi. Watu wengi waliumba kwa imani hiyo walivyokuwa wanachukua watumishi wa Mungu na kuwatenda mabaya. Wakristo walikata tamaa kuendelea katika imani hiyo. Ndio maana nikasema ya kwamba Bwana aliwaambia, vumilieni hata wakati wa kufa, muwe waaminifu hata siku ya 10. Kumaanisha kwamba makaisari 10 waliotawala kipindi hicho walipeleka kanisa la Mungu kihekaheka na mitume kwa mateso makubwa, washirika wakashindwa kufuata nyayo zao. Mungu akasema tuwe waaminifu hata wakati wa kufa. Hizo siku 10 zilimaanisha viongozi na watawala wa Kirumi na Wayahudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo askofu Alikufa mikononi mwa Kaisari wa Kirumi Antonius. Kanisa hili lilikuwa na sifa nzuri, halikukemewa na Bwana Yesu kwa jambo lolote. Walikuwa na matendo mazuri na uvumilivu katika mateso. Tunapata injili hiyo tukienda Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu hiyo katika mateso walikuwa na mafanikio, hawakuwa na mafanikio ya kimwili, lakini mbele za Mungu lilikuwa ni tajiri kanisa hilo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana ainuliwe wa mataifa yote. Nitapenda nirudie jambo hili. Kanisa hili lilikuwa na sifa nzuri, halikukemewa na Bwana Yesu kwa jambo lolote. Kwa sababu gani lilikuwa na sifa nzuri? Kwa sababu ya kuwa katika mateso lilikuwa halina mafanikio ya kimwili, lakini mbele za Mungu lilikuwa tajiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, napenda mnisikilize kwa makini kwa nukta hii ndogo sana. Kanisa la Smurna lilikuwa ni kanisa ambalo halina mafanikio ya kimwili. Bwana Yesu anataka kutufundisha nini sisi kama watumishi wa Mungu nyakati hizi na majira haya ya ujio wa Bwana Yesu kuja kunyakua kanisa? Hawa wenzetu walikuwa kwenye mateso, hawa wenzetu walikana nafsi zao kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu hakuweza kuwakemea alipokuwa akiwatazama wakipigwa, wakiwekwa magerezani, wakiwawa, wakishutumiwa na makaisari. Hakuweza kuwakemea kwa jambo lolote. Lakini sisi wakati huu Bwana Yesu akituangalia, je, ndani ya miongoni mwa watumishi wa Mungu Bwana anaweza akatufurahia hata asitukemee kwa jambo lolote katika utumishi wetu? Ninapenda uchunguze sana, ujiangalie na mimi nijiangalie. Ninapokuhubiri wewe, kidole kimoja na kisonta kwako na kingine kinanisonta hata mimi. Watumishi wa Mungu mbalimbali katika ulimwengu huu pande nne za dunia, Bwana Yesu hawezi kutukemea anapotuangalia tumo kazini mwa Mungu, hawezi kutukemea kwa jambo lolote. Mfano kamili wametuambia kwamba hili kanisa la Smurna walikuwa ni watu ambao Bwana Yesu hakuwakemea, na kanisa lilikuwemo ndani ya mateso na misukosuko na mateso, lakini Bwana Yesu hakuweza kuwakemea. Je, sisi waliokengeuka, sisi tunaochakachua, tumepatana na mambo gani magumu zaidi ya mitume wa Yesu? Poleni, ninaomba turudi, tujirudi. Ninaomba hebu ingia ndani ya moyo wako ujiulize, je, wampendeza Mungu katika utumishi wako? Je, unakwenda sawa na mapenzi ya Mungu katika utumishi wako? Unaweza kuwa unatoa hata sadaka lakini wewe ni mzinzi. Unaweza ukawa unasaidia maskini lakini wewe ni mzinzi. Unaweza ukawa unafanya mambo makubwa kanisani lakini wewe ni muongo. Bado haujakana nafsi yako kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo matendo mazuri yafuatane na imani iliyo timilifu nzuri mbele za Mungu. Bwana Yesu hakuweza kuwakemea kwa jambo lolote, na kanisa lilikuwemo ndani ya mateso, lakini likawa tajiri kiroho na kimwili. Bwana Yesu ainuliwe juu ya mataifa yote. Naomba tubarikiwe na neno la Mungu. Amina. Kuna kitu kingine ambacho nitapenda kuangalia. Lilikuwa tajiri mbele za Mungu. Kwa nini lilikuwa tajiri mbele za Mungu? Ufunuo 9 mstari wa 10. Ufunuo 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Tuangalie neno la Mungu, Bwana Yesu anasemaje juu ya kanisa hilo. Tuendelee kubarikiwa watu wa Mungu. Mimi niko ninabarikiwa sana kwa sababu kuna kitu ninachojifunza juu ya watu walioanza injili na Yesu. Hebu tuangalie neno la Mungu 9 mstari wa ngapi? Ni 2. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaongea neno la Mungu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema, Ufunuo 2:9. 9 mstari Ufunuo 2:9 tunaanza. Mstari wa 9 unasemaje? Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sunagogi la Shetani. Usiogope mambo yanayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mkajaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Mwe waaminifu hata kufa, nami nitakupa Taji ya uzima wa milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe na ainuliwe Kristo Baba wa mataifa yote. Nimesema ya kwamba zile siku 10 zilimaanisha utumishi wa makaisari wa Wayahudi na Warumi, na ndio waliohusika kuwatesa mitume wa Yesu na kuwashurutisha katika utumishi wao. Lakini Bwana alisema ya kwamba alijua taabu yao, alijua mateso yao, alijua jinsi wanavyopata dhiki kwa sababu ya utumishi. Kwa hiyo aliomba wawe waaminifu hata siku ya kufa, na kweli walikufa wakiwa mikononi mwa Mungu, na Bwana Yesu hakuweza kuwakemea kwa jambo lolote. Na kanisa hilo kwa macho lilionekana kama maskini, lakini kwa Mungu ni tajiri. Tunajifunza nini juu ya nukita hiyo? Tunajifunza nini juu ya mahubiri hayo kama watumishi wa Mungu? Tunajifunza nini juu ya utumishi wa mitume wa Yesu? Nilimalizia nikidai ya kwamba lazima tuwe mashujaa wa Injili na imani ya Yesu Kristo na neno lake, ili tukapate kusimama na Mungu kwa majira mabaya yanayotufuatilia sisi na kuambatana nasi tukisubiri Bwana Yesu kuja kunyakua kanisa. Hatutaingia mbinguni kiholela, hatutakwenda kiliwanzenze, hapana. Tutakwenda kama watu waliokana nafsi zetu na wanaojua kumtumikia Mungu katika hali na kweli. Kwa hiyo ninawahubiri watu wa Mungu wanaonisikiliza mchana huu ya kwamba tujivike nguvu na tujirudi kiimani, tuenende sawa na mapenzi ya Mungu na neno la Mungu, tukapate kumpendeza Bwana Yesu. Asanteni. Alafu kuna kanisa lingine ambalo Simluna. Simluna aliendelea kuzungumza habari ya Simluna. Simluna ulikuwa ni mji mzuri sana miongoni mwa miji ya kale. Simluna ni neno lililokuwa linatajwa kiungo chenye harufu nzuri. Masinagogi ya shetani yanamaanisha ni walimu wa uongo na wenye mafundisho ya upotevu yasiyo ya Mungu. Asanteni. Nifateni sana watu wa Mungu, tuenende vizuri. Mazingira ya mji wa Simluna na fasiri. Ulikuwa ni mji mzuri sana miongoni mwa miji ya kale. Simluna ni neno lililotumiwa linatajwa kiungo chenye harufu nzuri. Masinagogi ya shetani yalikuwemo hapo kwenye mji wa Simluna. Ni walimu wa uongo na wenye mafundisho ya kupotosha yasiyo ya Mungu. Hapa nitaweka nukta ya kusimamia. Unaona kwamba zile nyakati za mwaka wa 100 ziko zinaturudia sisi mpaka sasa. Na tunapojikuta katika nafasi hii tunajua kwamba ile imani bado inatembea kiroho. Imani ya kuumiza watumishi, imani ya kupotosha imani ya Kristo na neno lake bado inaambatana na sisi, inakuwa kuwa inatufuatilia. Ukitaka kupinga nitakuonyesha kwamba mambo hayo yanafuatilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hilo kanisa limeendelea na mambo hayo yameendelea kuanzia mwaka wa 100 hadi mwaka wa 2021. Walimu wa uongo bado wako hapa. Walimu wa uongo bado wanashurutisha watu. Walimu wa uongo bado wanatenda vitu ambavyo sio mapenzi ya kimungu. Lakini Bwana Yesu atakuwa pamoja na sisi. Tafasiri ya kwamba mtakuwa na dhiki siku 10, hii ilimaanisha mateso ya Wakristo chini ya makaisari 10 kuanzia mwaka wa 81 hadi mwaka wa 305 BK. BK inamaanisha kwamba ni ambao ni baada ya Kristo, waliotumika na kuhusika kuwatesa mitume wa Yesu kipindi wa 81 hadi mwaka wa 96, ndiye mtu wa kwanza aliyeanza siku ya kwanza kutesa mitume wa Yesu. B ni Talaja, aliongoza mwaka wa 98 hadi mwaka wa 117. C ni Adriani, aliongoza mwaka wa 117 hadi mwaka wa 138. Antoninus Pius aliongoza mwaka wa 133 hadi mwaka wa 161. Marko aliongoza mwaka wa 161 hadi mwaka wa 180. Septimus aliongoza mwaka wa 100. Kanisa la tatu ni Pergamu. Kanisa la tatu Pergamu, nitamalizia hapo. Maana ya Pergamu ni ndoa feke ya kijujuu ya feke mbele za Mungu. Pergamu. Kanisa la Pergamu maana yake ni ndoa feke ya kijujuu isiyo ya Mungu. Ukisoma Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Ngoja tuangalie neno la Mungu linasemaje, watu wa Mungu. Ufunuo 2, Ufunuo 2, alafu ngoja kidogo. Ufunuo 2 12 17. Mstari wa 12 unasemaje? Ufunuo sura ya pili, ngoja tuangalie neno la Mungu. Yeye 12, tutaanzia mstari wa 12. Na kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali, mwenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha shetani, kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala haukukana imani yangu hata katika siku ya Antipa, shahidi wangu mwaminifu, aliyewawa katikati yenu, hapo akaapo shetani. Mstari wa 14, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie vikwazo mbele za Israeli, kwamba wale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Hivyo ndivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako na kwa upanga wa kinywa changu. 17. Yeye aliye na sikio nasikia maneno hayo ambayo Bwana anayambia makanisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, Pergamo, nitakwenda kufasiri kidogo Pergamo. Kanisa la Pergamo maana yake ni ndoa feke ambayo inatukabili mpaka sasa. Hata sisi wenyewe tuko tunalalamika kwenye television, kwenye matelevision tunasema ya kwamba watinganyi wapo wengi ambao tunawaita kwa Kiswahili wafiraji. Watinganyi. Wanyarwanda wanasema ni watinganyi. Ila neno sipendi hata kulizungumza. Ni watu wa kufuru, ni watu wachafu, ni watu wasiompenda Mungu, ni watu waliokufuru neno la Mungu, waliochukua imani za manabii wa kiongo. Kwa hiyo kanisa la Pergamo liliwakilisha ndoa feke, maana yake ni ndoa feke. Nyakati hizi za ujio wa Bwana Yesu kunyakua kanisa, zipo ndoa feke ambazo zinatumika kinyume na mapenzi ya Mungu na neno la Mungu. Biblia imesema kwamba walishika mafundisho ya manabii wa uongo na wakaambatana na Balaamu ambaye aliamuru watu kula vitu vilivyotolewa na sadaka kwa sanamu. Kwa hiyo imani zao ziliwateteresha watu wengi, hawakuweza kuendelea katika mapenzi ya Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini Bwana akasema, naja upesi kwako, usipotubu nitakuja na upanga mkali, ambalo ni neno la Mungu kuwahukumu mataifa yote wanaokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nisikilizeni kwa makini. Ndoa feke ya juujuu ilimaanisha imani haba iliyotokana na manabii wa uongo na walimu wa uongo na hawa watu wasiomheshimu Mungu. Leo ulimwenguni kote tuna matatizo. Mimi macho yangu yameona wasichana wawili, mmoja ni mke wa mwenzake. Nikaona kijana mwingine ni mke wa mwenzake. Nikaona mwanamke wawili, mmoja ni mke wa mwenzake. Haya mambo tusijiulize yamekuja kujaje. Ni imani inayofuatilia mpaka sasa ambayo watu hawawezi kusubutu kukemewa, kwa sababu kikemewa, kama ni serikali itachukua mawaidha ya kukemea, itachukuliwa amri na sheria kwa viongozi wa serikali za juu. Ndio maana wanaruhusu kwamba hayo majitu yarejee mpaka sasa, watakatifu tuyaone kwa macho. Feke ya juujuu inawakilisha kupotosha imani za watu kwa sababu ya mafundisho ya manabii wa uongo. Aya, waliandikiwa ujumbe unao watu washikao mafundisho ya Balaamu na Wanikolai.
Ndani ya kanisa hili mafundisho ya Balaamu na Wanikolai yalifundishwa kikamilifu. Kwa nini yalifundishwa kikamilifu? Watu walihubiri Injili wakiwa huru. Hakuna Mungu anayemwogopa, hakuna Roho wa Mungu anayemwogopa. Kwa hiyo ilimaanisha kwamba walikuwa wana uhuru kutangaza habari wanazotaka. Hata ulimwengu wa leo watu wanatangaza wanavyotaka, lakini hukumu ya Mungu inakuja juu ya maisha yao. Hukumu ya Mungu inakuja juu ya maisha yao. Na mpaka sasa ndoa feke Mungu anazikemea, hazitamuona Mungu kamwe. Hao wanaofunga ndoa ni za shetani na watakwenda katika moto wa jehanamu, wataungua kwa shetani. Wanamtumikia shetani na baba yao ni shetani. Neno la Mungu linasema atendaye uovu yote, yeyote ni mwana wa shetani, hatokani na Mungu. Kwa hiyo nasema pole. Niko online ulimwenguni kote watu kunisikiliza. Na ukiwa na swali utaniambia. Utaandika kwenye comment nitakujibu. Wote wanaofunga ndoa, wasichana kwa wasichana, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, wote ni watumishi wa shetani, watakwenda jehanamu ya milele kuungua. Mbinguni hakuna mfiraji atakayeingia. Mbingu ni takatifu, Mungu ni mtakatifu. Watumishi watakaomuona Mungu ni watakatifu. Mji wa Sayuni ni mtakatifu, mji wa Yerusalemu ni mtakatifu. Wewe utakomea nje ya mlango, utaangamizwa kwa upanga mkali wa neno la Mungu, hautamuona Mungu kamwe. Wafiraji hawatamuona Mungu. Natangaza maalumu, tubuni, geuka, hebu mkaribie Mungu, Mungu akawabariki. Kama sio hivyo, jehanamu inawasubiri. Natangaza rasmi mchana wa leo. Pergamu. Kihistoria, kanisa la Pergamu lilikuwa kanisa la mwaka 313 kuendelea mpaka mwaka wa 590 baada ya Kristo. Kanisa hili lilikuwa limejaa mambo ya kipagani. Katika wakati wa Kaisari Constantine lilifunga ndoa na serikali. Ndiyo maana linaitwa ndoa feke. Kwa kupata maelezo ya kina cha juu ya kanisa hilo utasoma Danieli sura ya 2 mstari wa 33 hadi wa 40 na 43 mwisho. Miguu miwili ya chuma inamaanisha serikali iliyofunga ndoa na watakatifu na ikaweka hukumu juu ya watu wasiokwenda sawa na mapenzi yao. Mazingira ya mji wa Pergamu ndo namalizia hapo. Mji huo ulikuwa maarufu kwa ibada ya sanamu. Mji ulikuwa na mahekalu mengi ya miungu. Miungu ya Zeus, Artemis iliabudiwa katika mji huo. Huenda ndiyo maana Yesu akasema, na pajua akaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Ukisoma Ufunuo 2:13 utapata habari za makanisa hayo yaliongozwa na manabii wa uongo na walipotosha watu wengi na imani zao zikatetereka, lakini Bwana akaendelea kuwapenda, akawarudi, akawakemea ili wamrudie Bwana Yesu. Na sisi ni wakati mzuri wa kumrudia Bwana Yesu kwa imani na matendo mazuri na kuenenda sawa tunavyoelekezwa na kitabu kitakatifu Biblia. Kwa hiyo kama utakwenda kinyume na neno la Mungu, pole mtu wa Mungu, nitamalizia tu nikikuombea kwa Mungu rehema na msamaha na toba iletayo msamaha wa dhambi, ili Bwana akakubariki. Asanteni, karibuni kwa nafasi hii. Namalizia nikisema kwamba shalom shalom, ninawapenda. Naomba tuenende sawa na neno la Mungu tukielekezwa na Roho Mtakatifu tuliyempewa na Bwana Yesu. Asanteni. Ngoja tuombe tuwakilishe ibada yetu. Baba, nasema asante Mtakatifu Mungu unaishi milele. Ubarikiwe na utukuzwe na mataifa yote ulimwenguni. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Ninakualika Roho Mtakatifu ukatande juu ya nafsi za watu wako. Neno la Mungu likapenye na kuingia katika mioyo ya watu binafsi. Watu wote wakakusikilize Mungu. Wale wanaokupenda, wale wanaokutaka, wale wanaokutumikia, wanaokutumainia, wale ambao wanasubira ya kurudi kwa Bwana Yesu. Wabariki na watu wote ambao hawajapata toba iletayo msamaha wa dhambi, wakisikia neno lako hili Mungu ukaguse maisha yao, ukawasaidie kwenda kuwaombea. Lakini kabla Sijaanza maombi, nitatangaza kwamba nakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, utakapofuata neno la Mungu, share kwa watu wengi, fata kwa TV yetu Mercy For All Ministry TV, fanya subscribe. Mungu akubariki. Ni mimi wako Beatrice Tesire na kupenda. Ngoja nikuombee baraka ambaye tumekuwa pamoja nasi mchana huu kwa neno la Mungu. Baba, libarikiwe jina lako mtakatifu, Mungu wa neema. Nasema asante kwa sababu umetulinda na kutuneemisha. Tuko salama katika kiroho na kimwili. Neno lako Mungu tumepata kulihubiri juu ya watu wako katika mataifa mengi. Bariki watu wako waume kwa wanawake. Bariki watu wako wazee kwa watoto. Bariki kila mtu ambaye atasikiliza neno hili mchana wa leo. Mungu muinue, mtetee, mfanikishe kwa mambo yake yote. Pia ambaye hajatubu, Mungu ninaomba mkono wako mwaminifu kawe juu ya maisha yake, apate toba iletayo msamaha wa dhambi kupitia neno hili. Asante. Ninakemea kila roho, pepo wachafu, nguvu zote za kuzimu na mauti, nguvu za kila namna zinazokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, zikaondoke na kutupa katika kilindi cha bahari iwakayo milele. Bwana, watetee, wasaidie, tupe nguvu na uwezo na ushindi. Simama nasi nyakati za mwisho kama hizi Bwana, roho zetu zikakusubiri na siku moja tukakuone Mungu katika wingu tukulaki. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Ninaomba nikipitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Shalom na wapenda. Karibuni kwa neno la Mungu tena.